Jambo la kwanza ambalo ni la muhimu sana tuliseme, na washukuru waandishi wa habari walio capture, waliopata tukio la wakili wa serikali anampiga wakili mwingine ngumi. Wakili wa serikali anapigana. Hili ni tukio baya sana, na mimi sitegemei liishie hapo. Nategemea kusikia kauli ya jaji mkuu kwenye hili, kwa sababu angekuwa ni wakili wa upande wetu au ni mtu wa Chadema amefanya tukio hili, ungeona ambavyo lingekuwa amplified. Na hebu fikiria wakili wa serikali anachukua jambo personal, kwa sababu sisi tulijaribu kuamini kwamba hii ni kesi, wameona ina msingi, wameileta hapa, lakini kitendo cha wakili wa serikali Thawabu Issa kurusha ngumi, kupiga mtu kwenye mahakama, tunafikiri hili ni jambo muhimu sana kwamba liwe address na lichukuliwe hatua. Na hebu imagine mtu kama huyu ambaye anarusha ngumi akateuliwa kuwa jaji ambaye amesha form opinion au chuki dhidi ya Chadema, anachukulia mambo dhidi ya watu wetu wanaodai haki personal. Huyu mtu akiwa jaji atafanyaje kuhusu Chadema? Anakufanyaje? Utakuja hapa na kesi ambayo unastahili kuhukumiwa miezi 6, yeye atakuhukumu kukunyonga kwa sababu ana chuki. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa na ambalo sisi limetusikitisha na linatusikitisha. Jambo la pili ni mwendelezo wa kuwa watu wanapigwa hapa. Na hili nafikiri ni muhimu sana likakoma, kwa sababu kwanza ukisema watu wetu walete listi ya watu wanaoingia, hii kesi iko hapa mfululizo siku 30 kwa jinsi tulivyoambiwa. Nani anaweza kuja hapa siku 30? Mtu wa kawaida kila siku kila siku, tofauti na askari ambao wako kazini au mahakimu ambao wako kazini au majaji ambao wako kazini. Mimi kama kiongozi naweza kuja, Amani anaweza kuja, lakini wanachama wetu lazima kutakuwa na rotation. Leo atakuja, kesho atakuja, atakuja mwingine, mwingine atatoka Mbeya, mwingine atatoka Iringa. Tunahitaji sanity hapa. Sisi sio watu wagomvi, tunachohitaji ni kutendewa haki, kwa sababu sisi ni Watanzania. Reasoning inatuambia nini? Karne hii kwa nini watu wana behave kuliko hata wakoloni walivyo behave? Yaani unakuja kutuambia umepewa listi hapa ya watu wanaoingia nani kwa siku 30 kwamba hao watu watakuja hao hao mahakamani hao hao, na wengine wanaosafiri kuja kumuona hapa Lissu wasiingie. Sasa leo watu 16 wamepigwa, wameumizwa, na mmoja wao anaitwa Stanislaus, hali yake ni mbaya sana. Na hili jambo niliunganishe na jambo ambalo tumelisikia wote, tumesikia wiki hii nzima, ili tutaliaddress pembeni, lakini nataka niliseme. Kwa siku kama tatu tangia tarehe 1 mpaka leo, wanachama na viongozi wetu mbalimbali 15 wametekwa, wamechukuliwa katika mazingira ambayo haieleweki, sehemu mbalimbali za nchi. Na leo tumeona wote kuna habari kwamba katibu mwenezi wa CCM Barozi ambaye amefanyiwa vetting na vyombo vya usalama vya nchi hii ametekwa. Sasa ili nilitumie kuwaambia walioko madarakani, wazungu wanasema power is transient, mamlaka huwa yanapita haraka sana. Ungemwambia Polepole kipindi cha Magufuli akiwa katibu mwenezi kwamba miaka 4 ijayo utatekwa, asingekuelewa. Kwa mlioko madarakani, ambao mama zenu wako madarakani, mnanyanyasa watu, mnaumiza watu, kumbuka hili, power is transient. Kuna siku isiyo na jina mtajilaumu sana hata kwa nini mlipata hayo madaraka. Tendeeni watu wema, na tunataka vyombo vyetu vya dola vituambie hawa watu wako wapi. Nchi hii watu walitafuta uhuru sio kwa ajili ya vyombo vyetu vya dola kutumika kututisha sisi. Vyombo vyetu vya dola haviwezi kutumika kutisha wananchi, vinapaswa kutumika kulinda wananchi. Hatuwezi kukubali vyombo vyetu vya dola vigeuzwe kuwa vinatutishia sisi wananchi wa nchi tunaolipa kodi. Kwa hilo ni muhimu sana tukaelewana kwamba tunataka Haki itendeke. La mwisho, kuna jambo ambalo mimi limenishangaza sana na mwenyekiti wetu ameliaddress, japo mahakama imelizungumza, lakini amelieleza vizuri sana. Mimi nimeshtakiwa mara kadhaa, nimehudhuria kesi nyingi mara kadhaa. Hii ni kesi kubwa. Mwenyekiti wetu au serikali wanasema wana mashahidi 30. Mwenyekiti kwa kuanzia tu alitaja mashahidi 15. Kwa hiyo ni 45. Leo shahidi mmoja tu, siku nzima imeisha, hajafanyiwa cross examination. Lakini kwenye cause list wameandika mpaka tarehe ya hukumu kwamba kesi itaisha tarehe 11, tarehe 12 wanatoa hukumu. Sijawahi kuona mimi kesi inaisha leo, hata kama ni ya kuku, kesho hukumu inatolewa. Lazima majaji watapata muda wapitie zile hoja, waandike judgment. Nani aliyesema kwamba, nani aliyeandika hiyo hukumu kwamba itatoka tarehe 12? Na hayo mazingira yanatuambiaje sisi? Sisi kama Chadema tunaamini nini? Kwamba hiyo hukumu ambayo tunaambiwa itatolewa tarehe 12 wakati kesi inaisha tarehe 11 inatusababishia hofu kubwa kwamba kuna judgment imeshapangwa dhidi ya mwenyekiti wetu. Na jambo hilo tuna question na hatutanyamaza, hatutakubali. Ni jambo linalotupa mashaka makubwa sana kwamba inakuwaje cause list inatoka mpaka inaeleza siku ya judgment. Inawezekanaje hicho kitu? Mimi sijawahi kuona kesi ishe tarehe 11, tarehe 12 mashahidi nani hukumu. Na mashahidi hao wanaweza kukaa pale, ukahojiwa leo, kesho ukafanyiwa cross examination, siku inayofuata ukafanyiwa nyingine. Hiyo inawezekanaje? Kwa wanachadema tuendelee kuwa macho, lakini nataka niwaambie wanaotawala, wanaojiita watawala wa nchi, sisi sio ng'ombe wao wala sio mbuzi wao, wanatupeleka machinjioni. Waache kumwaga damu za watu bila sababu. Tunataka kujua wako wapi watu waliochukuliwa. Sisi kama Chadema hatukubaliani na mtu yoyote kutekwa kwenye nchi hii. Kama mtu anakosa akamatwe, ndugu zake waarifiwe yuko wapi, waende wakamuone. Leo tunazungumza karibia siku ya sita, kiongozi wetu Ernest Mgawe, mwenyekiti wetu, yuko ndani, haruhusiwi kuonwa. Huyu mtu anazuiliwaje kuonwa? Ameua, amefanya nini hicho cha kumzuia kuonwa na viongozi wenzake, kuzuiwa kuonwa na familia yake, hapelekwi mahakamani? Huu ni utaratibu gani kama sio utaratibu wa kuinstigate fujo kwenye nchi? Na wanaosema sisi tunataka kuchochea fujo ndio wanaochochea fujo. Unapokataa usitekwe, wanasema wewe unachochea fujo. Kwa hiyo wanataka kutekwa kama ng'ombe, ukae kimya, hapo ndio huchochei fujo. Ukikataa kutekwa, huyo anataka kuchafua nchi. Kati ya anayeteka watu na anayezuia watu wasitekwe, nani anachafua nchi hii? Nani anayetaka kuharibu amani ya nchi hii? Watekaji ndio wanaoharibu amani ya nchi hii. Sisi tunaotaka utaratibu, tunaotaka haki, hatuwezi kuharibu amani ya nchi. Kutaka haki, kutaka watu walipwe mishahara vizuri, kutaka ufisadi ukomeshwe, kutaka madini yetu yasiuzwe, kutaka bandari zetu zisigawanywe kwa wageni, sio kuchochea fujo, ni kutaka watu wote wafaidike na keki ya nchi. Na hayo sisi wengine tutayasema, hata tukienda kaburini sauti zetu zitabaki zinasikilizwa kwamba zilizungumza mambo haya. Asanteni sana.